Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jerry Silaa ametatua mgogoro wa muda mrefu wa kugombea ubia walioingia kati ya Sauli Henry Amon na familia ya Mzee Bushiri Pazi katika jengo la ghorofa 8 lililopo Kariakoo, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Amon ni mbunge wa zamani wa Rungwe. Aliingia kwenye mgogoro huo wa jengo la ghorofa 8 lililoko Kariakoo baada ya mahakama ya rufani kueleza kuwa nyumba hiyo ilijengwa kwenye kiwanja kilichouzwa kwa mnada isivyo halali. Jengo hilo ni nyumba namba 113 kitalu namba 4 block namba 17 lenye ghorofa 8 lililopo Kariakoo. Amon alikuwa mbunge kupitia CCM mwaka 2015 mpaka 2020, anayejulikana zaidi kwa jina la biashara la SH. Amon anamiliki kampuni ya SH Amon Enterprises yenye maduka ya vipodozi jijini Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha na Mbeya, ambapo alinunua nyumba hiyo ya kawaida kwenye mnada Mei 13, 2001 kwa shilingi milioni 105 kupitia kampuni ya SH Amon Enterprises Company Limited na kupewa hati ya namba 57275 iliyotolewa Machi tarehe 24, 2005 kwa jina la kampuni hiyo kabla ya kuibomoa na kuporomosha ghorofa hilo. Awali kiwanja hicho kilikuwa na nyumba ya udongo ambayo iliuzwa baada ya familia ya watoto sita ya marehemu Pazi kupata fursa, wakaingia ubia na mwekezaji aliyeivunja na kujenga nyumba nyingine ya kisasa kwa makubaliano ya kibiashara. JM Media tunatambulika.